Bila shaka mpenzi mtazamaji, ahadi ni deni, nikakuahidi kwamba nitakuwa nikirejea na mjadala ndani ya nyumba kuhusiana na hatma ya mswada wa fedha mwaka 2026. Kuna gumzo ambazo zinaendelea kwenye mitandao kule ambako ni vijijini, kwenye mitaa kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2026, na eleka kwamba bado maoni yanachukuliwa na pia macho yote yanalengwa kwa wale ambao ni wabunge kuona iwapo watawasikiza Wakenya na iwapo wakati ambapo utafika kuweza kupitisha ama kuangusha mswada wa fedha mwaka 2026, kipi ambacho labda kitaendelea ndani ya nyumba. Nina wageni ambao wamefika ili kunisaidia kuangazia kwa kani zaidi ama kwa kina zaidi kuhusiana na mswada wa fedha na labda mengi kuhusiana na bajeti, pia tuweze kuelewa tofauti ya mswada wa fedha na bajeti ni ipi, wakati ambapo pia tunatangazia ama tunaangazia masuala mengi ambayo yamefungamanishwa na mada yetu ya siku ya leo. Hivyo basi karibuni kwenye studio za TV47 na shukrani za dhati kwa kuweza kuitikia wito huu. Nawapa nafasi kila mmoja, nitatanguliza na wewe uweze kujitambulisha kwa msikilizaji na mtazamaji.
Okay, asante sana Chichi kwa tualika kwa TV47.
Naam. Naam.
Kwa majina naitwa FCPA Francis Langat ambaye ni mwanachama wa kamati ya fedha na ushuru wa Institute of Certified Public Accountants.
Naam.
Yes.
Labda what are you looking forward to in this discussion?
Kufafanulia Wakenya wapate kuelewa kile tunaita kuelewa zaidi kuhusu mswada wa fedha, ndipo tusipate mambo ambayo tunaita ni ile kutofautisha ukweli na ile mambo ambayo yanasemwa tu.
Naam.
Ndio.
Naam, shukran na karibu.
Asante.
Mkuu, wakati wako.
Asante sana Chichi.
Ehe.
Kwa majina naitwa Victor Otieno.
Naam.
Mimi ni mwanabiashara na mtafiti. Nafanya kazi katika kampuni ambayo inaitwa Vifa. Kampuni ambayo inafanya utafiti ikiangalia wanabiashara wadogo na wastani na ukiangalia pia mambo ya uvumbuzi. Tunafanya kazi sana na serikali kuu, agencies tofauti tofauti, ministries tofauti tofauti. Tunafanya kazi na makaunti na tunafanya kazi na wale institutions ambazo zinawasaidia wanabiashara wadogo na wavumbuzi.
Naam.
Ndio.
Shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, iwapo unajiunga nasi sasa hivi, tunajadili masuala ya hatma ya mswada wa fedha mwaka 2026. Wale wageni wangu watanisaidia kuangazia kwa undani na zaidi, na pia unaweza wasiliana nasi kwenye njia za mitandao yetu. Facebook ni TV47 Kenya, YouTube tuko mubashara ambapo ni TV47 Kenya, pia kwenye mtandao wa X ni @TV47. Pia unaweza tupigia simu uweze kuwauliza wataalam hawa maswali kadha wa kadha kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2026. Na tunaingia kwenye mjadala wetu, nianzishe na wewe Bwana FCPA. Tunapozungumzia swala la mswada wa fedha mwaka 2026, tofauti yake hasa na bajeti, labda kwa ajili ya mtazamaji, na pia kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2000, hata si mwaka, ni mswada wa fedha na bajeti, tupe tu tofauti kwa ajili ya mtazamaji.
Asante sana Chichi. Kwa mtazamaji wa TV47, manufaa ya bili ya fedha ni ile serikali kufuatilia mambo ya uokotaji wa ushuru, na bajeti huwa inatilia maanani ni kiwango kipi ambayo inaweza kuwa inapatikana kupitia kwa mswada wa fedha.
Naam. Naam.
So kama bajeti ambayo inakuja basi imezingatia pia yale ambayo matarajio ya kuokota ya mapato ya serikali kupitia mswada wa fedha ambayo inakadiriwa kuwa ni kama bilioni 300 itaokotwa kupitia kwa hiyo bill peke yake.
Ndiyo. Na labda mswada wa fedha mwaka 2006, tunaelewa kwamba mswada wa fedha mwaka 2024 ulizua ghasia na ukaweza labda kupelekea wale ambao ama kuona watu wengi wakiweza kuzungumzia, wanasema kuna vipengele labda wangehitaji vitolewe. Ukilinganisha na miswada hizi mbili, utasema nini? Kuna utofauti wowote?
Tofauti kubwa sana. Kwa mswada wa sasa hivi ambayo inaelekea kupitishwa, hamna sana nyongeza ya ushuru.
Naam. Naam.
Ni ile tunasema kupanua wale ambao hawakuwa wanalipia wanaingizwa hapo ndani. So ile sio ati ni nyongeza kwa wale ambao walikuwa wanaendelea kulipa. Pia jambo la pili ambayo inazingatiwa kwa hiyo bill ni kwamba watu wawe ni wale wa kufuatilia ama compliance Kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye ako kwa ile net ya ushuru analipa.
Naam.
So ni kupanuliwa kwa wale ambao hawashiriki katika kuchangia mapato ya serikali na pia wale ambao wako tayari kwa hiyo net ya kulipia mapato ya serikali ama kuparticipate kwa basket ya serikali wahakikishe kwamba wamelipia.
Kwa hivyo ni serikali inalenga kuongeza tax base.
Tax base peke yake, yes.
Naam, shukran. Bwana Victor, sijui wewe unaona vipi kuhusiana na mswada huu na mswada ulioko ama uliokuwa hapo awali?
Ukiangalia ile responsibility ya serikali ni kuhakikisha kuwa inachukua ushuru na kutumia hiyo pesa kwa njia ambayo itasaidia uchumi kukua.
Ndio.
Ile changamoto tuko nayo kama Kenya ni tunachukua ushuru lakini hatuwekezi kuhakikisha kuwa uchumi unakua.
Ndio.
So hata kama serikali inasema inataka kuexpand tax base, kumbuka tuko na changamoto ya poverty, tuko na changamoto ya vijana wengi ambayo hawapati kazi.
Ndio.
So kila mwaka tukiona mswada wa finance bill inakuja, kama kijana ama kama msichana ambaye anatafuta kazi na hapati ajira, anajiuliza kazi ya serikali ni gani?
Ndio. Ndio.
Na hiyo ndio changamoto ambayo tunaona. So unapata kama serikali inasema inataka kuexpand tax base, inataka maybe kucharge kitu kama turnover tax.
Ndio.
Ukiangalia wale wanabiashara ambao unataka kutoza hii ushuru, tayari wako kwa informal sector. Tayari wanawekeza katika sekta ambazo hazina faida. Either hizi kazi ya uchuuzi, ya kuuza nyanya, kuuza kitunguu, kuuza manguo, the profit margins ama ile faida ni ndogo sana.
Naam.
So ukitoza mtu ushuru, mwambie nitakucharge turnover tax, lakini uzingatii kuwa mi sipati faida, inamaanisha unaniingiza kwa shida. Na hiyo ni ya kwanza.
Ndio.
Ya pili ni finance bill ni one of the many taxes yenye wanabiashara wanalipa.
Naam.
So saa zingine tunasema sawa, tunawaleta katika ile tax base, lakini kumbuka pia kwa kila county unalipa ushuru, kwa kila agency ya serikali unalipa ushuru, na kuna ushuru mingi sana ambayo watu wanalipa.
Ndio.
So unapata ile burden kwa mwanabiashara ambaye anajaribu kuanza, ambayo serikali inasema tunataka kuexpand, ndio unapata tayari anapata mzigo zaidi. Na wao wanabiashara peke yake. Ukiingilia kuna hii tax wanaita digital tax. Vijana wengi wameingia wanakuwa content creators, wako kwa YouTube wanafanya mambo mengi.
Naam.
Tayari hizo biashara si biashara ambazo zina faida. Unapata jamaa amenunua hata si iPhone, amenunua maybe simu Tecno, na sisemi Tecno ni simu mbaya. Anajaribu kujaribu kujikimu, anajaribu kupata anajaribu tu kufanya biashara.
Usitulenge wengine wetu.
So unapata kuwa given that serikali haijampea ile hata nafasi ya kukua, ile incentive ya kukua na kukuja kuanza kutoza ushuru, inamaanisha kuwa ndio maybe unaweza pata ushuru hii mwaka, but hiyo mwaka zijazo itakuwa ni ngumu sana.
Naam.
Na ndio maana unapata vijana wengi wanafanya wanaisukuma, wanasema hapana, maisha ni gumu, sioni vile unaweza nikalipa ushuru zaidi. Na hiyo ndio balance ambayo serikali tunataka tuone wakifanya, especially ukiangalia ile pande ingine ya appropriations bill, in terms of ile pesa ambayo wanachukua wanaitumia vipi kuhakikisha kuwa wanasaidia vijana, kuhakikisha kuwa wanawasaidia vijana kufanya biashara vizuri ama vyema.
Ningependa kujua mtazamo wako, lakini kabla yako nije kwa Bwana FCPA. Labda mtazamo wako binafsi kuhusiana na mswada huu, kuna mazuri na mabaya yake, mtazamo wako kama Mkenya.
Okay, kama Mkenya, ile nataka kusema kwamba malengo ya finance bill ni ile tunasema kubalance. Kuna sehemu ambayo inakata na kuna sehemu nyingine ambayo inaachilia. Tulikuwa tumesikia kwamba kuna ushuru ambayo kwa ile nguo kuukuu zitaletwa ambayo tunasikia imetolewa.
Mitumba. Naam.
So kwa hivyo wale wote ambao wako kwa hiyo sekta ni kwamba hakuna ushuru ambayo imewekwa. Hiyo ilikuwa kwa ile tunasema draft ya kwanza. Unajua inapitia sehemu tofauti ndio ifike mwisho ya kupitishwa kama serikali.
Tofauti.
Jambo ambalo nimeona kwa hiyo finance bill, kuna mambo ambayo kama chakula ya ng'ombe kwa mfano zimewekwa kama exempt. So kwa hivyo hakutakuwa na ushuru kwa mambo kama haya.
Aha.
Wale wawekezaji ambayo labda wanataka kuingia mambo ya dairy, basi kwa mambo ya chakula itakuwa ni zile inputs, pembejeo za kuhakikisha wamefanikiwa kwa hiyo sektari ya Ya mambo ya dairy, basi wamezingatia. Pia kuna wale ambao kuna vitu zinaitwa trust fund, ambapo labda mwenye alikuwa anawekeza mambo ya pensheni ameaga, na wale ambao wanapata mafanikio kupitia kwa hiyo, pia wakati wanalipwa ziko exempt, so hakutakuwa na ushuru kwa hiyo malipo ya wale ambao wameachwa nyuma. Hiyo ni jambo ambalo inasaidia wale ambao ni Wakenya ambao labda wazazi ama wafadhili ambao walikuwa wamewaweka kama beneficiaries, itawainua. Jambo lingine, Finance Bill imezingatia wale wawekezaji ambao ni wageni ambao wanaweza kuwa wanapata benefits vitu kama dividends. So hiyo Finance Bill inawafuata hao wachangie sababu wamepata mapato kwa uchumi ya Kenya. So pia wamewekwa kwa hiyo net ya wale ambao wanatakikana walipe 20% ya hiyo mapato ambao wamepata hapa kwetu. So mambo mengine kama hiyo ya digital ambayo amesema, ile tunaita monetization ya digital space, imewekwa asilimia ine kitu inaitwa withholding tax of 5%. Hiyo sasa ni ile tunasema upanuzi, na vile ametajia mwenzangu Bwana Ogola ametajia ni kwamba wengi ambao wanashiriki katika hiyo sekta ya dijitali ni vijana wetu haswa.
Kweli.
So hiyo 5% najua inakuwa na tumbo joto kwa haswa vijana.
Kweli.
Lakini kwa wingi ukiangazia Finance Bill ya mwaka huu hakuna sehemu nyingi ambayo kuna nyongeza, bali ni ile upanuzi na kuhakikisha kwamba wale ambao wanahitajika kuchangia wamechangia.
Namshukuru Bwana Victor, sijui iwapo umesikiza kauli za Bwana FCPA na ningehitaji nijue kama mfanyabiashara amezungumzia swala la mapendekezo lililokuwa kwa ushuru kwa manguo ama kuagizwa kwa nguo za mitumba. Sijui hilo linawezaje kuathiri biashara hususan na yule ambaye unajua Kenya, wale ambao wana kipato cha chini ndio wengi na labda hizo ndo wanategemea zaidi. Kulingana na kauli yake unaelewa vipi?
Ni kweli. Pia unafaa tukiangalia finance bill tunafaa kuangalia kwa ile in a broader perspective. Na ukiangalia ile tumbo joto ambayo iko Kenya, si kwamba kulipa ushuru ni jambo mbaya. Ni vile ambavyo serikali inatumia pesa. So serikali last year ili collect pesa ikasema itasaidia vijana. Ukiangalia for example project ambayo inaitwa KYEOP, ambayo ilikuwa between 2017 na 2024, zaidi ya 15 billion ilipotea ukiangalia Auditor General report.
Naam.
Unajiuliza kama unachukua pesa na unaweka unasema unapea vijana na tunaona pesa either inaibiwa ama inapotea ama inapeanwa kwa watu ambao si wanabiashara.
Naam.
Unapata hiyo inakuwa ni changamoto. Ya pili unapata kuwa ni serikali inachukua pesa alafu inawekeza katika infrastructure. Infrastructure si mbaya, lakini ukiangalia kwa uchumi ambayo kama ni ya Kenya ambayo inaumia, ni lazima serikali ihakikishe kuwa inawekeza mahali vijana watapata pesa. Na unapata kuwa for the last miaka 10 ama zaidi, serikali imekuwa ikifanya reli, inatengeneza expressway na mambo mingi, lakini ukiangalia kwa uchumi, ukiwekeza katika infrastructure, ile economic dividend haipatikani immediately. Unapata sawa barabara iko hapo, lakini Mkenya atakwambia tuwezi kula barabara. Ukiangalia pia kuna ile uwekezaji serikali imeweka katika KIPES, zile County Aggregation Industrial Parks. Saa hii unapata serikali iliweka 8 billion, hii mwaka wanasema wanataka kuongeza bilioni 4 tena zaidi.
Naam.
Hizi si pesa kidogo. Ile swali ambayo unauliza ni kama hii pesa ingewekezwa kwa namna tofauti.
Naam.
For example 8 billion, hiyo pesa kama serikali ingeenda itafute soko nje, ikuje iambie vijana kuna soko ya viatu ama kuna soko ya matai ama kuna socks, kuna soko ya socks.
Aha.
Na tuseme tutawasupport nyinyi kumanufacture hii kitu na tutawapea financing.
Naam.
Inamaanisha vijana wengi across the 47 counties wangepata opportunity. Na tuliona ukiangalia ile time ya COVID, before mask zianze kutoka China, unapata serikali ilikuwa imeagiza vijana waanze kutengeneza mask locally, na walikuwa wana supply kwa serikali, inaangaliwa kwa quality iko sawa, then inauzwa.
Naam.
Unapata programs kama hizo ndio zile programs ambazo tunatarajia serikali ifanye ili iweze kuinua vijana, so that hata ukisema tunatoza ushuru, kuna vile tunaona Ile uwekezaji ambayo inafanya, anasema kweli, naona uwekezaji na hata ukiniambia nilipe ushuru kwa ile pesa ambayo nimepata, then hakutakuwa na shida.
Aha.
Lakini ile changamoto ile naona ni serikali inatembea tight rope, haitaki kukosea watu, haitaki kuexpand base, but iko na changamoto na haitaki kutatua ile changamoto ambayo iko nayo. Na tujaongelea hata ufisadi nchini Kenya, ile pesa tuliona tu juzi tu
Ehe. Ehe.
afisa katika kaunti amepatikana pesa. Kumbuka Mkenya hata kuona milioni 1, kuna mtu atakufa hajaiona hata milioni 1. Unasikia afisa mmoja peke yake akona zaidi ya 65 million.
Kweli.
Inawasha sana kama Mkenya kufanya bidii na kuona pesa ikipotea ama ikitumika vibaya.
Naam. Shukran sana, nitakuwa nikirejea hapa, lakini kwa sasa mniruhusu tu tufululize moja kwa moja hadi katika kaunti ya Turkana tusikie wakazi wa kule wanazungumzia nini kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2026. Kitio Mika, iwapo unanipata, je, mazungumzo yako unazungumza na kina nani na wanasema vipi kuhusiana na mswada huu?
Nam, asante sana mwenzangu Chichi Josephine. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, na swala zima likiwa swala hili la mswada wa fedha wa mwaka 2026. Je, wakazi wa kaunti ya Turkana wanasema nini kuhusiana na mchakato mzima? Bila shaka tuweze kuzungumza na wao, wanasema nini?
Kwa majina anaitwa Samuel Ekom aka mkazi hapa Turkana County. Asante sana TV47 na Radio 47. Hii mjadala ya finance bill, sisi tukiwa wa Turkana hatujasoma hiyo finance bill, hatujaangalia chochote kuhusu finance bill. Na ninasikia ilifanyika kwa shule ambayo inaitwa Mount Kenya, Turkana University. Turkana University hakuna wale wa Turkana walienda huko. Wale wa Turkana walikuwa huko ni wale mjumbe alisanyasanya tu watu haraka haraka na kufanya mambo yake na kuondoka. Hiyo sisi tumesema hatujapata chochote na hatuelewi ni nini iliendelea huko, nini iliongelelewa. Finance bill pia sisi tunataka tuletewe makaratasi tusome, tujue gani ndio mzuri, gani ndio mbaya, na ile mzuri hiyo ndio tunafuatilia, ile mbaya tunawachana naye.
Leo ndio nimesikia tu ya kwamba ati walikuwa huko Turkana University. Na huko Turkana University unajua kutoka hapo mpaka huko transport peke yake ni shilingi 400. Sasa sisi hatuna hata fare peke yake ya kwenda mpaka hadi huko. Waangalia hata tu makaratasi mpaka hapo katikati hata at least wagawilie kila mahali. Hata mahali kama hapo kwetu watulete hata karatasi kamoja tusome. Tujue hii finance bill inatusaidia ama inatudhulumu. Tulikuwa tunaomba tu serikali watuletee hii finance bill tusome sisi wenyewe hapa tukiwa ground. Hakuna kitu mimi nimefahamu hata kidogo kwa hii finance bill. Hata habari sina. Ndio nimesikia tu leo kwamba tulikuwa jana huko Turkana University. Matarajio yangu kwa hii finance bill nilikuwa nataka tu at least watushukishie kitu kama mafuta, kitu kama maji. Hapa kwetu Turkana maji inasumbua sana. Saa zingine stima, wakati stima inapotea, maji pia inapotea.
Finance hata pesa ikikuja hapana fanya maendeleo. Sasa natakia nini? Mimi sitaki. Mimi sitaki. Sababu pesa ikiingia hapa hapana fanya kazi. Nataka finance isomwe na pesa ikuje iende kazi. Kama pesa hapana enda kazi, ya nini nasoma hii kitu?
Kwa majina ni Thomas Isinyen. Mimi sijasoma hiyo mambo ya nini ya bili ya hii ya finance sijasoma, lakini ile kitu ya mimi najua hata kama ikuwa mzuri hata ikuwa mbaya, sisi tunajua wabunge wataenda kupitisha, kwa sababu wabunge ndio kila kitu. Tunajua atatupitisha hata kama kuwa mbaya ama kuwa mzuri atatupitisha. Lakini mimi sijasoma, lakini ile kitu mimi nataka tu niseme, maisha bado iko ngumu, maisha bado iko ngumu, vitu bei bado iko juu sana. Kwa hivyo tuna hiyo finance kama ikuwa anaweza punguza bei ya vitu itakuwa kitu ya maana sana, kwa sababu saa hii hata pesa haonekani, sijui pesa imeenda wapi. Tunaona pesa hakuna kwa Kenya hii, sijui pesa ndio hakuna ama pesa inaingia kwa mfuko ya watu, kwa sababu kama sisi hapa mashinani hatuna pesa, sisi hatulimi, jua saa iko kali, mbuzi saa hii imekonda, tunategemea pesa, lakini pesa hakuna. Kama mimi mwenyewe mfanyabiashara ninakaa mpaka jioni, sioni hata shilingi 10, sijui tutaenda wapi. Tunataka tumwambie rais yetu, angalia mambo ya gharama ya maisha, Kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana.
Bila shaka ni wakazi wa kaunti hii ya Turkana wameweza kudadafua mengi zaidi kuhusiana na swala zima la mswada wa fedha wa mwaka wa 2026. Kutoka kaunti hii ya Turkana, nikiripotia TV47 na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Chichi Josephine.
Naam, shukran sana Kitio kwa kufanya mazungumzo na wakazi wa kaunti hiyo. Na mpenzi mtazamaji, bado tunazidi kuchukua hisia tofauti tofauti za vile ambavyo Wakenya wanahisi kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2026. Lakini swali la siku ningehitaji utuambie, je, wewe unaona vipi? Je, mjadala kuhusu mswada wa fedha unaongozwa na maslahi ya wananchi? Je, mjadala kuhusu mswada wa fedha unaongozwa na maslahi ya wananchi? Kumbuka unaweza pia tupa jibu lako kupitia njia ya Facebook ni TV47 Kenya, YouTube nilikuambia tuko mubashara TV47 Kenya. Pia WhatsApp unaweza tutumia ujumbe wako kupitia kwa namba 0793267279, na ukumbuke kwamba utakuwa ama utapata nafasi kwenye mazungumzo haya. Turejee hapa Bwana FCPA, tumeweza kusikia wale ambao ni wakazi wa kaunti ya Turkana, na labda kidogo tu tuweze kuona wakazi wanasema vipi kwenye jumbe zao. James Kariuki anasema wananchi wanataka kuona proposals ambazo zitapunguza burden ya taxes kwa ordinary Kenyans. Kumbuka huyo ni James Kariuki kwa njia ya Facebook. Mwingine hapa anasema kwamba Masi Acheng anasema public participation is important but citizens also want their views reflected in the final bill. Kumbuka huyo ni Masi kwa njia ya Facebook. Mwingine anasema ni Peter Mwangi ambapo anasema mjadala unafaa kuangazia impact ya the bill on the cost of living. Kumbuka ni feedback kama ni maoni yako kama Mkenya. Kwa njia ya X tunaye at Civic Watch KE ambaye anasema public participation should be meaningful, not just a formality. Huyo ni Civic. Kuna mwingine kwa njia ya X ambayo ni mwisho kabisa, at You The Voice KE anasema young people want a finance bill that supports jobs and innovation. Labda Bwana Victor ulikuwa umezungumzia hilo ukasema wale ambao ni vijana wanahitaji hilo zaidi. Nirejee hapa Bwana FCPA, umewasikiza wakazi wa Turkana. Mwingine anasema sisomi, sitaki, hata sitaki, sikuje, ni kuonyeshana wanahamaki kuhusiana na mswada huu wa fedha. Lakini swali linasalia jina. Wengine wanasema bado hawajapata nafasi ya kusoma mswada huu. Watapata nafasi ya kusoma na labda lugha ambayo imetumika pale, je, inaweza kuzingatia kwamba kuna mwananchi labda hataielewa?
Asante Chichi. Chenye nataka kusema ni kwamba kwa ukweli ile finance bill sio kikombe ama glasi ya maji ya kila mtu. Lazima uwe na uelewi fulani ndio uelewe chenye kinasemwa pale. So cha muhimu ni kwamba hiyo public participation ambayo labda kutakuwa na fursa ya kuwaelimisha Wakenya kwa sehemu tofauti tofauti.
Naam.
Kilichoko ni kwamba mambo ya finance bill inaanzia mwisho mwisho wa mwaka na kuna wakati wa kisheria ambayo inahitaji kupitishwa. So kwa hivyo saa zingine haitafika kila kona ya Jamhuri ya Kenya kupata Wakenya waelewe, wasomewe. Chenye ningesema tu wakati nimesikia Wakenya wenzetu kutoka Turkana wakiongea ni kwamba kuna wenzetu wahasibu ambao wako sehemu hiyo. Labda kutumia njia zetu za Institute of Certified Public Accountants kuhakikisha kwamba kutakuwa na forum za labda tukipewa nafasi kuwaelimisha Wakenya tukijumuishwa kuelimisha Wakenya waelewe mambo mengine ambayo labda inasemwa hapa, tuseme changamoto labda hata haipo pale kwa finance bill.
Ndio.
So kwa sababu ya ile hawajapata nafasi ya kuisoma. So wakisomewa waambiwe, watasadikika na watapata kufanya ile maamuzi ambayo inafaa. So jambo la pili ni kwamba ambayo imesemwa pia ni matumizi ya fedha ni katika kiwango cha kitaifa na counties.
Ndio.
So jambo ambalo kila Mkenya lazima aelewe ni kwamba kuna fedha ambazo zinafanya zile majukumu ambayo yamekuwa devolved ziende kwa counties, zinashughulikiwa na mambo ya county kukiwa na serikali ya kitaifa.
Naam. Ndio.
So kinabidi kwamba accountability iwe ni katika level zote mbili, ya kitaifa na county, ndiposa Wakenya wapate zile services, huduma na kuhakikisha kwamba kuna ile shared development kwa kila pande zote za taifa.
Naam.
So cha muhimu ni kwamba Wakenya wafuate wale ambao wamewachagua kuwasimamia, kuhakikisha kwamba wamekuwa accountable kwa ile kazi ambao wamepewa. Ndiposa tutakuwa na changamoto nyingi kama vile tunasikia saa hii. Wanasikia ilikuwa university ambayo iko mbali sana na wao, lakini iletwe mpaka labda tuseme hata sub county level, because kwenda kwa ward sio rahisi. Hiyo ni 1500 center, so si rahisi. So labda at sub county level ndio Wakenya ambao labda watakuja kuelewa, wasomewe, waelewe, watoe maoni yao.
Naam.
So hiyo ni mchango yangu. Na kitu ambacho labda ningependa tu kukuzia ni kwamba wale ambao wanalipa ushuru, labda sikusema wakati ule, kuna ile amnesty ambayo imewekwa kwa ile tax ushuru ambayo ilikuwa mpaka mwaka wa 25.
Naam. Naam.
Kama utalipa principal tax kufikia Desemba, ile faini, ile riba na interest penalties and zote hizo zitaondolewa, so utalipa tu principal tax. So ni dirisha amba ni opportunity ya Wakenya kuhakikisha kwamba wamelainisha mambo yao na idara yetu ya ushuru.
Ningependa kuuliza swali kuhusiana na tax amnesty, lakini nitarejea hapo. Tumsikize Bwana Victor. Bwana Victor, kuna yule ambaye amesema ama amepiga ama amekuunga mkono kwa wale ambao ni vijana, anasema vijana kwa sasa wanahitaji kazi na sana sana innovation. Labda utasema vipi kuhusiana pia na kauli ambazo tumezisikiza pale Turkana? Wanasema ndio kuna mswada wa fedha. Vile ambavyo tunaisoma ama tunausoma hatujui, vile ambavyo tunafika kwenye public participation hatujui. Labda ungeona serikali ingefanya nini kuhakikisha kwamba kila Mkenya anauelewa wa mswada huu wa fedha mwaka 2026?
Ukweli ni kuwa si kila mtu atasoma. Lakini mi vile naangalia hii mswada ni ukipewa chakula kitamu leo, upewe pilau ama samaki ama ile chakula ambayo unapenda. Kitu cha muhimu kwako ni si kuuliza swali ile ingredients za hizi chakula ni nini. Ile kitu unataka kupata ni chakula tamu.
Ndio.
Na kama Wakenya si lazima ile mswada ambayo tumepewa ni ile swali ambalo Mkenya anajiuliza ni tamu ama si tamu.
Ndio.
Hataki kujua ile mswada kipengele gani na ni gani na ni gani. Kitu ya muhimu ni anaangalia maisha yake, anaangalia ile mfuko yake, anajiuliza niko na pesa ama sina pesa. Na hiyo ndio the determining factor ya ile miswada ambayo serikali inafanya.
Ndio.
Na ile kitu ambayo Wakenya wanalia ni ile chakula mnatupea si tamu na ni kali na ni chungu. Tafadhali geuza ingredients utupe chakula tamu. Na ile changamoto tuko nayo ni unapata kuwa serikali iko katika catch 22. Kwa ile pesa ambayo wana collect zaidi ya 50% hata zaidi ya 70 inaenda kulipa madeni.
Ndio.
Hii 30 ambayo inabaki ndio inataka ilipe mshahara, ifanye uwekezaji na ifanye mambo mingi. Na unapata bado kuna ufisadi hapo ndani. So unapata kuwa sasa tuko kwa ile cycle ya kuchukua pesa bila kujaribu kuexpand uchumi.
Ndio.
Unapata kuwa kama sekta for example ya kilimo ni sekta ambayo inaajiri vijana wengi, ina contribute zaidi ya 20% katika GDP, na ukiangalia ile sekta almost zaidi ya 40% ya GDP ni agriculture.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia pia sekta maybe ya uvumbuzi, for any economy ikue lazima tuwekeze katika research and development. But ukiangalia ile allocation ya budget ya research na development in Kenya ni 0.8 against a target of 2%. Meaning that kama hatutawekeza pesa katika uvumbuzi tuhakikishe vijana wetu kwa hiyo sekta wanatoa products mbalimbali, uchumi haitakuwa. Kama tunawekeza zaidi chini ya 3% kwa katika sekta ya kilimo, na African Union inatuambia lazima tuwekeze at least 10%, inamaanisha tutabaki tu hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutajenga manyumba, tutajenga barabara, lakini utapata ile ajira, ile wa vijana kupata kazi ama kujiajiri itazidi kuwa ngumu, na tutakuwa na shida zaidi kuliko ile ambayo tulikuwa nayo 2024. Kwa sababu ukionyesha vijana, mimi naonyesha vijana mara mingi, unapata mtu akona degree, akona mwingine akona masters, mwingine akona PhD, lakini ako nyumbani.
Ndio.
Anajaribu, kazi haipatikani, na akijaribu kufanya kitu ya digital, akijaribu kuingia kwa digital economy, akijaribu kufanya biashara kidogo, unapata mambo inakuwa ni magumu. Ukiangalia kuna report ya CAM ambayo walifanya ile audit ya regulation nchini Kenya.
Naam.
Walikuwa wanasema katika sekta ya pharmaceutical peke yake, ya hizi kutengeneza hizi vitu za madawa, unahitaji zaidi ya 57 licenses kuingia katika hiyo biashara.
Ndio.
You can imagine kama ni kijana mdogo 57 licenses, na hiyo inamaanisha ni kila agency unaenda county na kuna zile license unalipa mpaka na dola. Ukienda kwa the same sector unapata unalipa na dola. I mean, ukiangalia tu ile cost of doing business generally ni ngumu sana. Na serikali inafaa kuwa, na hata ukiwa pale nyumbani ukiwa unaishi unapata mshahara fulani, maybe unapata 100,000. Unalipa rent, unalipa school fees, unalipa maisha ikiwa gumu na unaona mshahara ipandi, kitu ya muhimu ni urudi nyuma, either uteremke kwa bei, nyumba ya bei ya chini, ama utoe watoto shule mahali fulani, maybe uache kula nyama kila siku, uanze kula githeri na kabeji, ili kuhakikisha unajifinya kidogo ndio upate nafasi ya kuwekeza ili ukue.
Ndio. Naam.
Lakini sisi kama serikali ama kama serikali ya Kenya tunaona ni kila mwaka wanataka waongeze ushuru, lakini hawataki kuwajibika kwa vile ambavyo wanatumia pesa na vile ambazo wanawekeza. So every mwaka ni tunaongelea ni ushuru, ushuru, ushuru. Na Mkenya venye umeona ule ndugu yangu amesema ni hawaoni kwenye hii pesa inawekezwa. Na hiyo ndio ile hasira unapata Wakenya wako nayo. So hata kama serikali itasema oh, hii finance bill ni better kuliko ya 2024, kitu ya muhimu ni kwa Mkenya ni anasikia amefinyika, anasikia amegandamizika. Na hiyo ndio maana unapata kuna ile ugumu ambayo tunazidi kupata na ile resistance tunapata kutoka kwa hii finance bill na kutoka kwa serikali.
Naam. Shukrani. Naona Bwana Yose pia amekuangalia, sielewi kama anakubaliana na wewe ama anatofautiana na wewe.
Okay, asante. Ningependa tu kuchangia kwamba ile ease of doing business ni muhimu sana. Urahisi ya kuingia kwa biashara humu nchini. Hiyo itasaidia kwa njia mbili. Mkenya wa kawaida kushiriki katika uwekezaji na wale wawekezaji kutoka nje. Na tukifanya hivyo hata ushuru ya serikali itapanuka. So ease of doing business ni jambo ambalo inapaswa kuzingatiwa sana. Na kile ambacho ni muhimu kufanya ni kufanya ile tunaita kwenda kidijitali.
Naam.
Ndio ukienda sehemu moja unamalizia mambo yako yote. Na kama ni kulipa mambo ni hapo hapo.
Ndio.
Na zile licenses ambazo ndugu yangu amesema zimekuwa ni kama moja juu ya nyingine. Ziangaziwe vizuri, ndio kama ni kupunguza, kama ni kweli ni 57 basi inahitaji kuangaliwa kwa undani ndiposa ufanye Wakenya washiriki. Of course pharmaceutical sector sio ile sector ambayo unaachilia kila mtu aingie because itakuwa hatari kwa Wakenya. So jua ni madawa. So pia kuna ile jukumu serikali iko nayo kwamba kuhakikisha kwamba wanatunza ama kuchunga maisha ya Mkenya kupitia kwa zile madawa ambazo labda hazihitajiki, zenye ziko na madhara kwa Wakenya. So nafikiria kwa upande hiyo kuna kuangalia kwa undani ndiposa tupate jawabu kamili. Lakini ease of doing business ni muhimu, ni jambo la muhimu sana.
Naam. Na pia ningetaka kusikia kauli kuhusiana na hao ambao wanafanya kazi mitandaoni, hasa hicho kipengele cha kutoza ushuru wale ambao pia wanafanya content. Ndio ningetaka kujua wanawajumuishaje, watawajumuishaje kuweza kuona kwamba wanatoa ushuru. Lakini ningehitaji ujibu swali la tax amnesty. Ndio serikali inapania kuongeza tax base, lakini wakati ambapo labda inawasamehe wale ambao labda hawakuwa wamelipa ama kuhusiana na tax amnesty, je, hai reduce chances zake za kupata ushuru zaidi?
Njia ya kupata ushuru kwa serikali kuongeza tax, lakini sio kwa njia ya faini na mambo ya riba, ile principal tax ama tax yenyewe haswa.
Maana lengo ni kuongeza tax base. Ndio. Naam.
Hii ni njia moja ya kuambia wale ambao wameenda kujificha nyuma ya tent waje mbele, wajitambulishe kwa serikali na walipe ile ambayo wanahitajika kulipa na watafuatwa kwa ile makosa ambayo walifanya. Wajua kuna sheria. Hiyo ni muhimu sana. Kupitia njia hiyo utapata watu wengi wanarudi, wanarejelea kulipa ile ambayo wanahitajika kulipa. So ni muhimu, imefanywa hapo awali, na ukiona serikali inarudi kufanya tena ni kumaanisha ilikuwa productive. Ilikuwa na matokeo mazuri.
Naam.
So ni kurudi pale na kuwaita kujeni tu.
Kuwaita tu bure bure.
Kujeni mtalipa ile principal tax, lakini faini tumewaondolea. Ukilipa ile tax ambayo ilikuwa
Umesamehewa.
mpaka December 2025. Yes.
Naam, shukran. Bwana Victor, kauli ya tax amnesty, kuna vile ambavyo unaona Ni kama serikali labda mwingine atasema ni kama serikali inajicontradict. Ndio inaongeza tax base, lakini hapa kuna kusamehewa kwa
Ile kitu ambayo tunakosa kama serikali ama kama Wakenya ni ile theory of change ama ile maono, ile vision. Unakumbuka president alisema Singapore.
Ndio.
Ukisema unataka kuwa Singapore, kuna zile ingredients ama zile vitu, nguzo ambazo unaweka katika uchumi kuhakikisha kuwa tunafika Singapore.
Naam. Naam.
So unapata ile jambo tunafaa kukua nayo ni si hii reactive. Unapata serikali ina react kila mwaka. Unapata either serikali ushuru inapandishwa, saa zingine inateremshwa, saa zingine unapatishwa amnesty ama unakosa.
Ndio.
Kitu ambayo tunataka ni a vision ama maono ya miaka 5 ya kusema hivi ndio tunataka uchumi ikue. Hivi ndio tunataka tusaidie vijana. Ukiangalia kama vijana wengi wako katika sekta ya uvumbuzi. Unapata kuwa kuna hiyo withholding tax ambayo wameweka kwa vijana. Ukiangalia pia katika finance bill pia kuna ile taxation ambayo wameongeza katika kadi. Ukiangalia vijana wengi ukifanya biashara online mara mingi utalipwa either na M-Pesa ama utalipwa na Visa ama Mastercard. Unapata pia hapo serikali imekuja imesema pia tutaongeza ushuru. So ukiangalia ile ecosystem ya wale vijana ambao kwa hiyo sekta, kwa mkono mmoja unasema nakupe amnesty, but kwa mkono mwingine unaongeza ushuru. Unaona kuna kuwa na ile lack of coherence. So hiyo ndio kitu ambayo serikali tunafaa kusema ni kama vijana tunasema ni vijana ndio nguzo wa society. Na kuna ile frustration unaona vijana wako nayo. Na unaona hizi frustration zinaanza kuingia mpaka secondary.
Naam. Ndio.
Kwa sababu society imefika mahali kuna a lot of frustration. Tunafaa kaa chini tuulize ni nini ambayo tunafaa kufanya ili kuwasaidia hawa vijana katika hizi sekta za uvumbuzi, innovation, startups na menginezo. Na kuwapea a comprehensive package yenye unasema sawa, nitakupea ushuru lakini itakuwa graduated. Kwa mwaka wa kwanza maybe hautalipa ushuru, tuhakikishe kuwa unakuwa. Mwaka wa pili maybe tutakupea 1%, mwaka wa tatu itakuwa 2%, lakini tunahakikisha kuwa tunakusaidia kukua. Hakuna kijana hata mmoja, hakuna hata Mkenya mmoja anaweza kataa kulipa ushuru. Ila hali bora tu kuna ile support. Ukiangalia Kenya, kila mwaka tunatumia zaidi ya 14 billion kulipa leseni za Microsoft, Google na hizi ma big tech companies. Kuhakikisha kuwa serikali iko digital. Hiyo pesa tayari ukapea vijana. Na ukiangalia kama kaunti ya Murang'a, unapata governor ametumia vijana kuhakikisha kuwa ametengeneza zile revenue system, zile health system, na ni vijana wanatengeneza kwa bei ya chini. Una imagine kama serikali ingesema kwa kaunti zote ama kwa all ministries, any digitization program wanahakikisha kuwa wamepea vijana, si ati hawajasoma na si ati hawana experience, ni opportunities hawana, na kuhakikisha kuwa kwa kile mswada ile ambayo inatoka ni kuamend maybe for example Public Finance Act of 2012, kuhakikisha kuwa kuna ile ni kama AGPO, kuhakikisha kuwa vijana ambao ni wako kwa digital economy na wako kwa uvumbuzi wanapata ile procurement opportunity katika serikali. Na hiyo hata ukaweka finance, hata ukanitoza 20% na mimi napata bilioni kutoka kwa serikali kama venye wale vijana wa eCitizen. Hakuna mtu ata complain. But shida ni tunakosa ile kusupport, lakini tunataka kuwatoza. Na tunasema bi Kenya nasema ni serikali lazima ifanye isimame na ianze kufikiria kwa undani ama kwa ukina, kuhakikisha kuwa hii janga la kazi imekuwa addressed properly other than kujiingiza kwa vizungu mingi. Tunaongea kizungu mingi about sijui finance bill, nani ameelewa nani hajaelewa. Hakuna mtu anajali juu ya mambo kama hiyo. Kitu ya muhimu kama vijana wanataka kuona opportunities, kama mama nyumbani unataka kuwa na pesa mkononi, unataka kulipa fees, unataka kukula na uishi maisha mzuri. Hiyo ndio ile wito ambayo tunaambia serikali wasijifiche katika kizungu ya finance bill, appropriations bill, kuweka watu kwa mkutano, ila hali ile outcome ya uchumi mwananchi anajua whether ameenda shule ama hajaenda shule. Ukienda nyumbani saa hii kupata nyanya ama shosho ama mzee anajua uchumi inakuwa ama ikui based on venye ile pesa anapata kwa mfuko, na as long as apati hiyo, then tutakuwa tunapiga hadithi mingi.
Naam, shukrani. Bwana Langat, ningehitaji nijue jibu kuhusiana na swali hili. Ndio serikali itafikia wale ambao wanakwepa kulipa ushuru, lakini pia kuna pendekezo ama proposal kwenye mswada huu wa KRA kuweza kuingia ndani na kuweza kuangalia akaunti za benki za watu. Labda hili halivunji haki ya faragha na data ama zile data protection.
Data protection.
Asante sana. Maybe kabla sijaingilia hiyo, ningependa tu kusema kwamba kwa ile Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015 kuna ile asilimia 30 ambayo imetengewa vijana. Hiyo imetengwa kwa vijana na wale affirmative actions groups kama akina mama.
Ndio.
Na pia ile asilimia 70 wanaweza shiriki. Hii wametengewa lakini wanaweza shiriki. Ndiposa nilikuwa nataka kunyorosha sehemu hiyo. Kwa kuchangia sasa kwa upande wa hiyo data protection,
Data protection. Naam.
chenye kimewekwa ni ile kuwapatia, wajua data protection iko na rights imeprovide.
Naam.
So unaenda kwa sheria na kusema KRA kama shirika la kiserikali ipewe ile haki ya kujua kuna biashara unafanya ambayo iko fiche. Kile ambacho kinaendelea saa hii, wajua ile eCitizen, kuna eCitizen, mtandao ya malipo ya serikali.
Naam.
Malipo yote ya serikali inapitia eCitizen.
Naam.
So KRA watakuwa wameunganisha hizo sekta zote za kidijitali kuhakikisha kwamba wanaweza angazia na kuona unaweza fuatilia na kuona zinatoka wapi, zinaelekea wapi. So ni njia moja ya serikali iko na uwazi because kama una dosari hautaogopa kusema kwamba nisijulikane.
Lakini kila mtu ana haki.
Haki ya protection ya rights ndio nasema wameangalia, so already umepeana labda kitu umelipia serikali kupitia eCitizen. So wataunganisha na rekodi zao za serikali. Bado tayari iko kwa serikali, hii ingine iko serikali. Ile ambayo hawajapewa ni kuja kwenda kwa akaunti, benki ya akaunti yako. Ile ni kuunganisha tu zile system za serikali zote ziwe zikiongea pamoja, siseme kitu kimoja.
Naam.
eCitizen uko ndani, kama rekodi zako ziko hapo, watauiana na ile ambayo wako nayo under KRA.
Naam. Ndio.
Ndiposa hata saa hii ukienda kuwasilisha ripoti zako za filing returns, hiyo form ambayo ni P9 already auto-populated. Tayari record ziko hapo. So ni kuconfirm zile vitu ziko ndani.
Aha.
So ni njia moja ya kupeleka tu kidijitali juu ambayo ni part of ufumbuzi ile ndugu yangu.
Haitaingia ianze kuangazia na kuona kipi.
Private no.
Aha. Sijui Victor, sekunde za mwisho mwisho.
Unajua kuna kitu ambayo mwenzangu amesema ni hata kama unasema 70% vijana wanaweza participate kwa public procurement.
Ndio.
Ukiangalia ile requirement, for example, tender imetoka ya a big ticket tender ya kutengeneza system, whether ni eCitizen ama ingine, kuna zile requirements ambazo zinatakikana. Unatakikana ukuwe na audited reports, unatakikana ukuwe na bond, unatakikana ukuwe na tax compliance. Kuna a lot of documentation requirements ambayo vijana wengi hawawezi afford. Ukipata project imekuja ni 20 million, 30 million, kijana amemaliza university, very good programmer, very good developer, alafu umwambie sasa kuna tenda ambayo iko katika hii county na ni 20 million, unaambiwa nipe audited statements, atatoa wapi? Nipe assurity ama security ya maybe 10%, 20%, atatoa wapi? Hana pesa. So inamaanisha lazima ile preferential treatment specifically kwa uvumbuzi iangaliwe kuhakikisha kuwa it is not just Safaricom ama kampuni kubwa ambayo wako na ile ability ndio watashinda. Kuhakikisha kuwa ukienda katika counties, ukienda katika ministries, kuna ile level playing field na ile ease of them accessing that procurement opportunity imerahisishwa. Otherwise tunasema tayari iko hapo, lakini ukiangalia ile requirement, ukiuliza for audited financial statements, kwanza audit hata ni nini?
Naam.
Hata sijui, nimetoka university, najua audit ni nini?
Ehe.
So lazima tuhakikishe kuwa we are very deliberate kuhakikisha kuwa, na imefanyika nchi nyingi. Ukiangalia kama Estonia kama nchi, all their digital platforms za serikali imefanywa na local people, na serikali imesema hatutapea kampuni za nje opportunity ya kutupea hii opportunity, ilhali tuna vijana ambayo wako hapa ambayo wako talented na wako tayari kufanya hii kazi.
Aha. Naam. Naam, shukran. Naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo, tungalikuwa na wakati tungejadili zaidi, lakini kwa sasa, mpenzi mtazamaji, niruhusu tu niangazie zile ambazo ama maoni yako kama Mkenya, kile ambacho unazungumzia kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2026. Kwa njia ya Facebook tuna Linet Chebet ambaye anasema some leaders seem focused on politics while wananchi are focused on economic issues. Huyo ni Linet. Kuna mwingine kwa njia ya Facebook, Faith Chebet anasema mswada wa fedha should support business growth and create opportunities. Faith kwa njia ya Facebook. Mwingine hapa Samuel Kiptoo anasema citizens want practical solutions, not debates that ignore their daily struggles.
Huyo ni Samuel. Pia tuna mwingine hapa ambaye ni Mary Wanjiru, anasema the success of the bill depends on whether wananchi feel heard. Hayo ni maoni tu. Tuna Kevin Mutua ambaye anasema public concerns kuhusu taxes and jobs should be taken seriously. Huyo ni Kevin Mutua. Kumbuka ni maoni yako mpenzi mtazamaji. Pia kwa njia ya X tuna @KenyaDebate, anasema the discussion should focus on wananchi rather than political interests. Kenya Debate hapo. Kwa njia ya X pia tuna @AmaniKE, transparency is key in building public trust around the bill. Huyo ni Amani KE. Pia tuna mwingine @NationTalkKE, economic policies should reflect the realities facing ordinary citizens. Huyo ni mwingine. Pia tuna @Voice254, anasema the public experts leaders should, ama expects rather, leaders to listen and act on their concerns. Huyo pia ni Mkenya mwingine ambaye anachangia. Tuna @SiasaForum, anasema revenue collection is important but so is protecting household incomes. Maoni tu kuhusiana na mswada huu, naona Victor anakubaliana na yule. Kuna @SiasaForum ambaye anasema revenue collection is important. Aha, hilo nilikuwa nimesoma jibu lake Siasa Forum. Pia tuna @YouthForumKE, citizens should remain engaged throughout the process. Na hapo swali linasalia, je, wanaingia kwenye public participation? @KenyaPolitics anasema the real test is whether the final bill addresses public priorities. Hilo ni swali, na wanasema kwamba Wakenya bado labda wanasema hawajasoma mswada huu, wengi hususan kutoka kaunti ya Turkana. Lakini mpenzi mtazamaji, tungalikuwa na wakati tungezungumzia masala zaidi kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, lakini tutakapopata muda tutazidi kujadili, na pia nitawaalika wageni hawa wawili pia waweze kunisaidia kudadavua masala hayo. Kufikia sasa ninatamatisha, ukuwe na msiku na mchana mwema. Kunradhi, jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, shinda salama.